Raubiu kuja kuibuka, msikilizaji. Liverpool wanafanya kuwadharau Inter Milan kwa kuwa na magoli mawili ya ugenini walioyafunga mkondo wa kwanza. Nimemzungumzia huyu Mwargentina miaka 24 Lautaro Martinez, msikilizaji, amekuwa na ukame wa muda mrefu. Mtoto wa miaka 24 Mwargentina anapiga. Hernan Crespo aliwahi mlinganisha kwamba atakuja kuwa bora kuliko Sergio Kun Aguero. Angalia kiu cha muda mrefu, anauvunja ule ubikira, msikilizaji. Piga tobwe, msikilizaji. Nini mnasema kwamba Novemba 20 mwaka 2020 mwisho nimefunga klabu bingwa? Ananyanyua nyoyo za Simone Inzaghi na mashabiki wa Inter Milan wakipata bao jengine. Tunakwenda kule kule kwa hukumu Evans 30 na matuta ya penalti. Nini kinafanyika msikilizaji wangu hapa? Wanapata bao kubwa sana Inter Milan dakika 62. Liverpool wanaingiwa na mchecheto. Liverpool wanaingiwa na mshike mshike. Anacheza visivyo Sanchez, anakula kadi nyekundu msikilizaji. Sanchez alikuwa na kadi ya manjano, anapata kadi moja kwa moja nyekundu Alexis Sanchez. Hii inaubadilisha mchezo msikilizaji wangu. Matukio makubwa yanajiri katika kipindi cha dakika 2. Wanafunga goli Inter Milan, neema zinawaendea, bahati inawaendea. Anakula kadi ya pili ya manjano Sanchez. Alikuwa na kadi ya manjano, ndio anastahili ile, hata hahitaji VAR. Lile ni tukio la kula kadi na alikuwa na kadi ya manjano, kwa hiyo anakula kadi ya pili ya manjano, anatolewa mchezoni Sanchez. Wachezaji wa Inter Milan wanamzingira mwamuzi huyu kutoka Hispania Miguel Lahoz. Angalia mpira wa kabumbu ulivyo, wanafunga goli Inter Milan hata kabla ya kusherehekea. Anakula kadi nyekundu Sanchez, na mkufunzi msaidizi pia anakula kadi nyekundu ya Inter Milan. Yale yale aliyokuwa nayo akichezea Arsenal akija papa hapa, ndiyo yale yale anakwenda bafuni, bafu analolijua sana hapa Anfield. Msikilizaji, matukio yote yanayojiri sasa hivi msikilizaji, ya Malanda, kila siku za Jumapili huwa anakuja mtu anatoa ushuhuda, anatubia. Leo amekuja Suzi. Suzi huwa ni receptionist huyu kwenye lodging maarufu ya Egetumbe, akisimama tu kutoa ushuhuda wake kabla ya kutubia, wanaume wote wamekwenda msalani.